Watu wa ODM, bado tunataka power? Ndio, tulikuwa tunataka hiyo power. Tulidhani Ruto atatupea hiyo power, kumbe Ruto alikuwa na zake. Ruto made a whole joke out of us. But Raila died and he left us a very big shoe so that we be able to fill. We were lost because we were still grieving. And now that we have seen what William Samoei Ruto can do to us, now we are very much awake. We have smelt the coffee. And I want to tell ODM, I want to make a very short video today, by the way. I don't want to talk much. ODM, tafuteni wenzenu. Gladys Wanga, Oburu Odinga, tafuteni akina Anyang' Nyong'o, tafuteni akina Otiende Amollo, tafuteni akina Sifuna, tafuteni akina Babu Winnie, tafuteni hao watu wote mkae chini. And then mkishakutana, iteni rally ingine kubwa pale Jacaranda venye baba alikuwa anafanya. And then make it very clear to William Samoei Ruto that you are not pushovers. And also make it clear that you are open to work with any other political outfit, hata kama ni huyo Gachagua, because ni nyinyi watu wa ODM ndio mli save William Samoei Ruto wakati wa Kenya walikuwa wamechoka na yeye. Ni nyinyi ODM, nyinyi ndio mli save William Samoei Ruto, na ni nyinyi ndio amewafanya hivyo. Alafu Gachagua pia alimfanyia ile kitu. Gachagua analia kila siku. Situungane basi, we make one term a reality. Let us make one term a reality. Because, listen, he thinks he's a political chess master. He thinks he can push everyone around and do exactly what he wants to do. It is time to tell him that enough is enough. And if he doesn't treat ODM as equals, then we let him go. I have finished.